Rais.
Kwa sababu ya biashara ya EAC, kwa sababu pia tumeweka sahihi mkataba ya Africa Continental Free Trade Area. Ile tumefanya ni kwamba kuna maziwa saa zingine inatoka katika nchi jirani ambayo sio maziwa imetoka kwa mashamba yao, ni maziwa imetoka Ulaya, imepelekwa kwa factory hapo kwa hiyo nchi jirani, imefanywa reconstitution, na wale wanafanya hiyo kazi ni kampuni ya biashara ambayo iko Kenya. Unaona sasa hiyo kisirani. Alafu sasa wanataka kupitishia nchi jirani, kwa sababu ile tulifanya ni kwamba tulifunga tukasema hauwezi kulete maziwa powder milk kutoka nchi ingine ukuje ureconstitute hapa Kenya uuzie wa Kenya na hawajanunua, wakulima hawajanunuliwa maziwa yao. Sasa kwa ujanja, kwa sababu tumefunga powder milk yenye inakuja Kenya, wakaenda kupeleka powder milk wapi? Nchi jirani.
Nchi jirani.
Wakaenda wakafanyia maneno hapo na kupeleka.
Uzalishaji.
Sasa hiyo ndio tumekataa, na tumeketi chini na nchi jirani tukawaambia, kwa sababu tunaheshimu soko ya EAC na tunaheshimu soko ya Afrika, lakini hiyo soko ni kwa kuelewana ya kwamba maziwa iwe ni ya ng'ombe yenu, sio maziwa mumeenda kununua Ulaya mnakuja kufanya reconstitution alafu mnatuuzia.
No.
Hiyo ndio tumekataa. Tulikataa powder milk hapa kuingia Kenya. Tutakataa powder milk ambayo imepelekwa Uganda ama imepelekwa nchi ingine ati inaenda kufanyiwa nini reconstitution na kuletwa Kenya. That we have refused.
Mheshimiwa Rais, pengine tuingie katika gharama ya maisha.
Ndio.
Cost of living.
Yes.
Ni jambo ambalo kila Mkenya popote pale anazungumzia, anauliza tutafanya nini gharama ya stima, tutafanya nini?